Kutetesha madhe.
Huyo mamangu ni mjinga sana huyo mama. Hebu mpe simu.
Ni nini tena we pia unaongea? Ni nini?
Bado si mamangu wewe kweli.
Ni nini unaongea pia we Maria?
Usiniongeleshe hivyo. Kwanza si mamangu.
Yaani hawa watoto mnanifanya aje haki? Mimi baada ya kuwalea hii asante mnanipea.
Hauna ruhusa kuniongelesha hivyo.
Ha?
Usiniongeleshe hivyo, mimi usiniongeleshe.
Hii ni asante mnanipatia Maria mwanangu baada ya kuwalea na kuteseka hivi.
Mimi si mtoto wako, mimi si mtoto wako, hata Andy si mtoto wako. Unasikia wewe mama, wewe ni shetani sana.
Tena nishakuwa shetani.
Eh, wewe ni shetani mkubwa.
Wewe unajua kwanza uliwacha ukiwa miezi ngapi? Miezi 4.
Wewe ni shetani. Umekuwa ukinitreat vibaya wewe mwanamke, umekuwa ukinitreat vibaya.
Mpaka umeshatoshana hivi sasa mimi ni shetani.
Umekuwa hadi umetumia Andy ndio kupata hizo mali zote.
Wewe kwanza ndio umeharibu Andy.
Hata una aibu. Ui, una aibu we mama.
Unaona wewe? Wewe ndio umeharibu Andy, si ndio?
Wewe una aibu.
Wewe ndio umeharibu msichana wangu, si ndio? Nilikuambianga wewe ndio si msichana wangu.
Si mtoto wako wewe, Andy si mtoto wako.
Umeharibu mtoto wangu kabisa.
Si ulishamwambia si mtoto wako?
Wewe hata hakuna kitu unaongea wewe. Hata hakuna kitu mnaongea nyinyi.
Acha kunijibisha hivyo, si mamangu, acha kunijibisha hivyo.
Hamuna hata shukurani. Hamuna hata shukurani.
Usinijibishe hivyo.
So guys, at least ashashughulikiwa hapa kidogo manze. So acha tuongoze Maria tuambie imekuwa vipi. Umesikia from mgonjwa's mouth?
Kwaje saizi?
Umesikia
At least
At least nimekula kidogo.
hiyo fruit umekula una feel uko sawa kidogo.
And I feel better, at least nguvu imerudi kidogo.
Sawa manze guys, tuwezidi kumwombea. Na huyo Maria akikaa pia aweze kutuambia maybe kuna kitu anatuficha yenye hatujui.
what was not happening.
Kama kuna something yenye inaendelea atuambie. Na pia kama ajui basi tuungane naye pia tuweze kusaidia Andy aweze kuwa discharged hapa.
Andy, yeah. Yeah.
Doctor by the way hajatuambia kama basi tutamuuliza, sio?
Atakuwa discharged leo ama lini? Yeah.
Tutamuuliza aweze kutuambia.
Na vile mnasikia guys manze, account yake yote imekuwa freezed. Sasa hakuna place ya kulala, of which hata sasa akitoka hapa tujui ataenda wapi, na sasa actually hatujui hata Maria ako wapi.
Hatujui ataenda wapi.
After hizo scandal zote zikitokea hatujui ako wapi. But let us wait for Maria. Let us wait for Maria.
Maria atakuja hapa atatuambia ukweli.
Hey, nini inafanyika hapa? Nini huyu amelala nini hapa? We, ni nini unalala hapa?
Maria, si
Huyu amelala nini hapa?
Madhe nini
Maria
Nini imefanyika?
mbaya sasa? Hapa ni OC.
Unajua?
ulipigia nani?
Nilipigia Maria.
Maria ndiye amenipigia simu, ananiambia ati huyu msichana ako hapa kwa hospitali. Anafanya hospitali nini hapa?
Madhe, hapa ni OC.
Kwa hivyo mmekuwa mkicommunicate na Maria.
Maria ndiye amenielezea kwa hapa. Anafanya nini hapa?
Madhe,
Anafanya nini hapa na vile ameniingiza kwa shida? Amefanya nini hapa?
hapa ni OC. Hebu pigia Maria.
Eh?
Hapa
Maria.
We, ni nini unafanya hapa?
ni OC. Madhe.
Hebu amuka wewe.
Madhe, hapa ni OC.
Amuka, amuka hapo.
Nisaidie simu.
Hmm?
Kwani Maria amepigia?
Maria, Maria, ona, Maria ndo amekupigia simu.
Amuka. Eh? Ni nini huyu anafanya hapa?
Maria ndo amekutuma hapa.
Hapa ni OC.
Maria, okay, sawa.
Hapa ni OC.
Maria ndo amekutuma hapa.
Maria ndiye amenipigia simu.
Amekwambia ukuje kufanya nini hapa?
Ameniambia ati huyu ako hapa hospitali. Huyu msichana anafanya nini? Huyu ni mkora huyu. Amuka hapa wewe. Amuka haraka.
Ni mkora aje madhe?
Amuka.
Madhe, hapa ni
Hapana,
Maria
OC.
amuka hapa.
Madhe,
ni mgonjwa, ni mgonjwa.
Eh?
sikiza, hapa ni OC tafadhali.
Unajua nini? Unajua ni nini?
Nini imefanyika?
Lazima hata mimi unielewe.
Eh.
Papa Dickson amekuja, alichukua kila kitu. Saa hii hata mahali pa kuishi sina.
Kila kitu aje.
Amechukua mali zake zote. Hata mahali pa kuishi saa hii sina. Eh?
Na sasa okay,
Mnataka sasa nifanye aje?
Sasa
Eh?
hapa ni OC madhe. Okay, kama amechukua
kama Baba Dickson amechukua vitu zako zote, inahusiana hizo vitu inahusiana aje na Andy?
Huyu mtu amke hapa tuende kwa Baba Dickson. Hapana, amke, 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 amke tuende kwa Baba Dickson.
sasa hizo ziko associated aje surely?
Si wewe mwenyewe ujipeleke kwake.
Yeye ndiye amesababisha hii maneno yote. Hmm?
Hapana, wewe mwenyewe usijipeleke kwa Baba Andy.
Hii maneno tulianza ikiwa siri na tukaongea hadi yeye akakubali. Sasa ona mambo ameniletea. Ona mambo ameniletea. Hmm?
Uhurumia hata mtoto mgonjwa.
Madhe, hayuko sawa.
Hakuna mgonjwa wapi? Huyu anadanganya.
Sasa unajua
Huyu jaribu mumpatie hata chakula muone kama hatakula. Huyu anadanganya.
hapana, madhe, madhe iko hivi.
Hapana, amuka, amuka, amuka. Andy amuka tuongee, amuka, amuka tutoke hapa nje tuongee. Mimi siwezi kubali.
Madhe uko kimoja na Maria ama Maria ama nini sielewi.
Okay, mimi I was expecting Maria.
Mbona Maria amekupigia kukwambia nini?
Maria amenipigia simu ananiambia nikuje OC, Andy ni mgonjwa. Ati sijui amepata depression, sijui ameanguka chini ameletwa hospitali. Yeye ndiye amenielezea hadi mahali hiyo hospitali iko. So hapa hakuna ugonjwa.
So sisi
Hapa hakuna ugonjwa.
tunapinia Maria location, Maria nakutumia wewe location.
Hapa hakuna ugonjwa. Hapa hakuna ugonjwa. Maria ndiye ameniambia.
Nini amekwambia aje ukuje tu utoe Andy hapa OC ama ukuje?
Ameniambia tu nikuje nione nini inaendelea.
Hapa hakuna ugonjwa. Mimi nawaambia ukweli.
Na si hata
Huyu msichana hakuna ugonjwa hapa.
Huyu msichana ni mgonjwa, madam. Huyu msichana ni mgonjwa.
Hakuna ugonjwa hapa.
Huyu msichana ni mgonjwa.
Hakuna ugonjwa hapa. Huyu msichana amuke, twende tuangalie vile tutapata mali yetu.
Hapana, hapana, hapana. Mali gani madhe?
Hapana,
Madhe
Mali gani? Mali
hatutateseka,
madhe
gani?
hatutateseka na analala hapa.
Mali gani?
madhe okay.
Analala kwa nini hapa?
Madhe, this time round.
We amuka, amuka haraka, amuka mimi
Hebu nisikie kitu nani anasema. Maria, Maria,
Hello.
Aki, tunakupigia simu na unapigia madhe. Si wewe ndio tumekupinia location. Mbona umepiga simu kutetesha madhe?
Huyo mamangu ni mjinga sana huyo mama. Hebu mpe simu.
Ni nini tena we pia unaongea? Ni nini?
Sisi
Bado si mamangu. Wewe kweli usiniongeleshe hivyo.
Ni nini unaongea pia we Maria?
Kwanza si mamangu.
Yaani hawa watoto mnanifanya aje haki? Mimi baada ya kuwalea hii asante mnanipea.
Hauna ruhusa kuniongelesha hivyo.
Ha?
Usiniongeleshe hivyo, mimi usiniongeleshe.
Hii ni asante mnanipatia Maria mwanangu baada ya kuwalea na kuteseka hivi.
Mimi si mtoto wako, mimi si mtoto wako, hata Andy si mtoto wako. Unasikia wewe mama, wewe ni shetani sana.
Tena nishakuwa shetani.
Eh, wewe ni shetani mkubwa.
Wewe unajua kwanza uliwachwa ukiwa miezi ngapi? Miezi 4.
Wewe ni shetani. Umekuwa ukinitreat vibaya wewe mwanamke, umekuwa ukinitreat vibaya.
Mpaka umeshatoshana hivi sasa mimi ni shetani.
Umekuwa hadi umetumia Andy ndio kupata hizo mali zote.
Wewe kwanza ndio umeharibu Andy.
Hata una aibu. Ui, una aibu wewe mama.
Unaona wewe? Wewe ndio umeharibu Andy. Si ndio?
Wewe una aibu.
Wewe ndio umeharibu msichana wangu, si ndio? Nilikuambianga wewe ndio si msichana wangu.
Si mtoto wako wewe.
Umeharibu mtoto wangu kabisa.
Andy si mtoto wako. Si ulishamwambia si mtoto wako?
Wewe hata hakuna kitu unaongea wewe. Hata hakuna kitu mnaongea nyinyi.
Acha kunijibisha hivyo, wewe si mamangu, acha kunijibisha hivyo.
Hamuna hata shukurani. Hamuna hata shukurani.
Usinijibishe hivyo wewe mwanamke.
tulia, tulia,
Hamuna hata shukurani nyinyi.
tulia, tulia.
Usinijibishe
Kwanza wewe nilikuambia si mtoto
Tulia,
hivyo, kila
wangu wewe.
tulia,
Wewe
ati nilikuwa
tulia.
hata sijui umenipigia simu kwa nini?
mdogo. Unadhani nasahau wewe mwanamke?
Madhe, unajua hapa ni OC.
Hapa ni OC madhe.
Nashukuru Mungu wewe si mama
Hapa ni OC.
Hapa ni OC.
yangu, nashukuru Mungu.
Hebu amusha huyu twende.
Kwenda huko.
Ebu, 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 ebu.
Wachana na huyu, amusha huyu amelala twende.
Huyo
Before ukate simu, before ukate simu.
Amusha huyu amelala, wachana na huyu mkora huyu.
Mlikuwa mnafanya nini huyo mwanamke? Huyo mwanamke ni shetani huyo.
Wachana na mkora huyu. Huyu ashajitoa ameenda, sijui anatangatanga wapi.
Nikuulize, nikuulize, nikuulize.
Hebu amniamshie huyu twende.
Acha amekata.
Andi,
Hello.
Nakuulizaje?
Andy twende.
Eh.
Andi, Andy kuja twende.
Okay. Hebu tulia madhe, tulia madhe. Kuna kitu tumekam kurealize hapa.
Huyu ni mtoto.
Huyu mama anaongea nini hapo? Anyamaze.
Oh, tulia madhe, tulia madhe, tulia madhe.
Unaongea hivyo.
Kuna kitu tumekam kurealize.
Eh.
Unaona madhe ametumia Andy kumake do, unaona? Na this okay, na hii ni siri yenye imekuwa kati yake na Andy, unaona?
Eh, si ndio? Mm.
Ningependa kujua kama wewe pia huyu kuna vile huyu mama anakutumia kumake do na umeficha.
Mm. Hakuna Jane, huyo mama ni shetani, atoke hapo.
Hiyo kutumia
Mnafanya nini na huyo mama by the way?
Okay, tunamtoa. Ndio nakuulizaje?
Maria,
Eh, eh.
hakuna maneno
Okay. We pia kuna vile anakutumianga vile alitumia Andy kumake do.
kutumia nini? Nini wewe unasema kutumia?
Ajai nitumia hivyo but ananiambianga niolewe na mtu mwenye ako na pesa. Ameshindanga akiniambia tu hivyo.
Tioleke na mtu ako na pesa. Na huyo mtu
Eh, ati mimi sifai kuolewa na hao watu wana pesa, nafai kuolewa na mtu ako na pesa.
Tukufe maskini basi.
Mimi naleta tu aibu juu nachukua hawa vijana wana pesa.
Tukufe maskini kama hutaki pesa.
Wa? Sawa sawa, acha si unakuja hosi?
Hello, eh, nakuja.
Sawa sawa, tunakuongoja.
Achana na huyu.
Raf, shika.
Wachana na huyu.
madhe kumaanisha wewe uko after money, si ndio?
Amani which man?
Uko after money.
Which man? Mimi natengenezea wasichana maisha.
Okay, ona, fanya hivi baba, unaona
Hapa ni usi. Hapa tuko in a condition where we need money ya kutibu huyu msichana.
ya kutibu huyu msichana.
Sasa si yeye ndiye amefanya pesa imeenda.
At least ungekuja useme, okay, sikiza. At least ungesema ungekuja useme unatoa hii pesa, unatoa hii pesa, at least huyu msichana atoke hapa. So wewe unakuja ati huyu msichana anajifanya aje?
Niko na mahali pa kuishi.
Ha?
Niko na mahali pa kuishi.
Lakini mbona wewe usijipeleke kwa baba Dickson?
Ndio nipate pesa.
Si wewe mwenyewe ujipeleke.
Sisi tunaenda na yeye, tunarudisha leo kila kitu.
No, wewe mwenyewe ujipeleke, wewe mwenyewe ujipeleke huko kwa baba Dickson.
Tunarudisha kila kitu. Mi hata naweza acha simu yangu ya OC akikubali, tunaenda naye kwa Baba Dickson, turudi na pesa.
Replace Andy. Mbona sasa simu yako wanaweza hapana.
Na yeye tunarudi na pesa ya OC.
Unataka tuende naye kwa Baba Dickson
Eh, tutarudi na
Na ni mgonjwa.
na ni mgonjwa.
pesa.
Mbona usimhurumie?
Huyu si ugonjwa kunayo.
Mbona usimhurumie?
Huyu msichana hana ugonjwa yoyote.
Hapana. Hurumia huyu msichana.
Ah.
Huyu msichana.
Huyu ni mtoto wangu nimelea akiwa 2 months mpaka saa hii.
Umetumana kwa pale place anaishi, vitu zake zote zikachukuliwa, anatupwa,
Baadhi vitu za Andy ziko wapi?
Si mimi nimetumana.
pesa zake zote za bank zote zimeenda.
Si mimi.
Alisema wewe ndo unajua, wewe ndo ulisema unajua account zote.
Ni Baba Dickson. Ni Baba Dickson.
Wewe ndo mwambia Baba Dickson hizo account.
Unajua hapa ni usi na tunapigia watu wengine huko kwa hizi
Imebidi
Si ndio?
rooms kelele.
sawa, wacha tuongee polepole. Baba Dickson mwenyewe imebidi akuja niweke chini, karibu niuliwe. Anataka vitu zake ama niue. Mimi nikaona badala ya mambo mingi nimpe access to everything. Unaona?
Sasa mbona umekuja hapa na mahasira na unaona hapa kuna mgonjwa.
Hapana, hapa ni sawa, nimetulia. Nataka huyu msichana tuende na yeye, at least nipate hata mahali pa kuishi.
Hapana. Huyu si nyumba mwenye sijui unaenda kuishi kwake. Huyu si nyumba. Huyu bado ni mgonjwa.
Yeye ndiye atanipea access ya mahali pa kuishi.
Wewe si before ona.
Like akienda kwa Papa Dickson, wakiongea tu Papa Dickson hana shida, hana shida.
Okay. Ona madhe. Madhe. Before uingie kwa hiyo maisha ya raha, ulikuwa na maisha hapo hapo chini, si ndio? Mbona usirudi kwa hiyo maisha yenye ulikuwa hapo chini? Saizi since saizi uko peke yako, Andy ako kivyake, Maria ako kivyake, wewe ndio umebaki hapo hivyo. Mbona usiende hapo chini sasa wewe uanze kustruggle?
Niko na mtoto wa Andy mnahesabu ama unahesabu Andy peke yake?
Kwanza mtoto wangu ako wapi?
Rashid mnahesabu?
Ako wapi kwanza huyo?
Hmm?
Ako wapi huyo mtoto Andy?
Mtoto Andy ako wapi?
Andy akishakubali tuende kwa Papa Dickson, vitu zote zitarudi hadi mtoto.
Kwanza nisikipigie Rashid.
Hapana.
Vitu zote zinarudi kwa Andy hadi mtoto.
Hapana. Hapana, tutaki mambo na sijui mambo. Tunauliza mtoto. Mtoto kwani mtoto ni mali? Mtoto si mali.
Mtoto bado atapata Andy tu akikubali. Shida ni Andy akikubali.
Ama hizi pesa za Baba Dickson si za njia poa.
Msanjia poa tu.
Huko Baba Dickson ni kama anatumikia
Msanjia poa. Hapana, hizo pesa ni sanjia poa.
ni Freemason ama ni wa Illuminati.
Hapana, Ako tu sawa. Shida ni huu msichana wangu hataki kushika simu za Baba Dickson, hataki kumwongeresha. So unajua anaharibu deal.
Okay.
Hmm?
Na wewe huyu si msichana wako, Maria si msichana wako, Rashidi peke yake ndo kijana wako.
Msichana wangu. But nani amewalea shwari? Nani amewalea wasichana?
Since ngoja maze, since uko na kijana Rashidi na wewe ndio mwanamke peke yake hapo, si wewe mwenyewe ujipeleke kwa Baba Dickson umwambie sasa ni mimi niko msichana wangu amejitoa.
Baba Dickson hawezi kubali hiyo maneno. Hata mi siwezi fanya maneno kama hiyo.
Sasa kwa hivyo unafurahia
Hizo ni vitu za watoto wadogo za kufanya, si watu wazima kama sisi.
watu wazima na huyo Baba Dickson ni baba mzee.
Mwana mzee asekangi, mwana mtu mwanaume asekangi. Ah ah. Saa hii hata anaweza oa Baba Dickson venye anatoshana hivyo, anaweza oa hata saa hii msichana wa 18 years.
Azekani.
Hata huyu msichana wangu ni mkubwa. Eh? Mwanaume asekangi.
So unataka tu
Mungu afungue tu msichana wangu macho, aone mbele, aone maisha, asijiweke kwa maisha yenye ati juu ameona vijana hapa nje, au hawatamsaidia. Baba Dickson ndiye atamsaidia.
Madhe, hakuna vile unasema Baba Dickson. Okay. Huyo Baba Dickson alichukua hadi vitu zenye Rashid ako nazo.
Ni Rashid hakuchukua. Juu Rashid hakukua.
Na kama hakuchukua, mbona umekuja hapa kulia?
Mbona basi uko hapa hivi hatu hauna mali?
Na hizo vitu zenye Rashid ako nazo ndio tunafaa kufightia zirudi kwa Andy.
Zirudi kwa Andy.
Ai, hapana, haiwezekani.
Sasa how comes Baba Dickson anachukua zako na za Andy na Rashidi zake ziko?
Haiwezekani. Yeye hakuwa anajua za Rashid siko. Mimi ndio najua hiyo siri ya Rashid. Yeye hakuwa anajua. Senye anajua ni hizo niko nazo na za Andy. So yeye kitu anataka, sio hata kuchukua hizo vitu, si ati amechukua kabisa. Hata hiyo nyumba ya Andy anaweza rudisha hata saa hii venye tunaongea. Shida ni yani Andy enda muongereshe tu. Yani huyu mzee anafurahia, anapenda Andy sana. Anafurahia huyu mtoto wangu akimuongeresha tu. Hata ana maneno mingi.
Na sasa okay, na huyo Dickson, how about Dickson?
So ndio naomba mumuamshe hapa twende tu na yeye.
Kama una fight Baba Dickson, Andy arudie Baba Dickson. Sasa huyo Dickson mwenye kijana huyo baba sasa akijua hizo vitu zote.
Ah, huyo wachana na yeye. Huyo sasa ni wa kwenda wapi? Huyu anaweza peleka msichana wangu wapi?
Hey.
Huyu kijana anaweza peleka huyu, hata huyu atapeleka msichana wangu wapi huyu?
Na si pia ako na pesa, si?
Huyu hata ajui mahali anaenda.
Na si pia ako na pesa.
Mtu anajua mwelekeo ni baba ya Dickson. Huyu anajua mwelekeo.
Maze.
Unajua sahii hatufai kuongelea mambo ya Baba Dickson na sijui nini. Sahii tunafaa kuongelea vile Andy atatibiwe, vile Andy ata move on.
Hakuna ugonjwa hapa.
Already huyu mama ako hapa. Huyu mama ni pesa.
Naweza enda basi nimpeleke hospitali ingine. Tutampeleka hata
Hapana, hii ni hospitali.
Hapana, hapana,
hospitali kubwa.
Hii ni
hapana.
Kama ni mgonjwa mimi sijakata, tunaweza mpeleka hospitali kubwa na huyu Papa Dickson.
hospitali.
Okay, ni sawa, ni sawa. Sahii tunataka vile anaweza tibiwa. And tunataka usaidizi wako.
Si ati vile anaweza tibiwa, tayari ako under medication saizi na hatujui pesa tutatoa wapi ya kumtoa hapa.
Naomba mniamshie huyu msichana. Naomba mniamshie huyu msichana tuende mahali pesa iko, atibiwe vizuri.
Sasa okay, tunamwamsha aje? Tunamsha aje mtu mgonjwa surely?
Huyu msichana ni mgonjwa mazi.
Tunamsha aje mtu mgonjwa?
Huyu msichana hakuna ugonjwa, huyu mtoto agonjekangi.
Huyu msichana ni
Mimi si ndio nimemlea, mniulize. Wachanga kudharau pia wazazi walezi. Kuna maneno tumepitia na hawa. Kuna maneno nimepitia na huyu mtoto. Kuna maneno mengi nimepitia na huyu mtoto.
so kumaanisha chenye daktari anatuambia ni uongo.
Huyu mtoto agonjekangi huyu. Huyu ni kujifanya. Na mimi kama mnasema kuna depression juu sijui nini, juu haoni mtoto wake, mtoto ataona saa hii. Bora amuke tu tuende kwa Baba Dickson.
Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi?
Mtoto hawezi onekana mpaka huyu msichana akubali.
Akubali nini?
Si akubali tuende kwa Baba
Madhe unajua
Umejua
Dickson.
hata tukija na polisi hapo utasema penye mtoto wako.
Mtoto wako wapi?
Leta tu polisi, lakini mtoto hapana.
Because okay. Tunajua uko na connection, Baba Dickson ako na connection. Lakini sisi kitu tunataka the rights of Andy na tunataka baba, tunataka mtoto.
Na nyinyi mmeenda sana. Mimi hata sikuwa najua mtachunguza familia yangu muifikishe hapa. Sikujua kabisa. Na kusema ukweli, mniamshie tu mtoto wangu ni na mkeep off my family because sasa hapa naona mnaenda sana. Ona mahali mmenifikisha mpaka nimekosa nyumba na hiyo mali yote nimekuwa nayo.
Madhe, unaweza enda kulala kwa kijana wako Rashidi kama bado vitu zake ziko.
Na mbona na call
Na bado
Rashidi ni kijana.
Rashid na ashiki simu ama anajua ni mimi nimemcall?
kama una call Rashidi na kumaanisha kuna something anajua
Rashidi ni kijana mkubwa, siwezi enda kwa nyumba yake. Kimila yetu haituruhusu.
Hapa Rashid anajua kila kitu yenye inaendelea hapa. Cause nampigia simu na ashiki.
ama wanaficha mali yake isije ikajulikana pia kwa Baba Dickson. Hizo vitu zote zitafyekwa zote. In case wacha tu Andy feel vizuri.
Nitolee tu mtoto tuende.
Okay, Made.
Mtakosa kila kitu.
Nimetulia tu, mmesema niko hospitali.
Hapo kwa hospitali.
Hapa umejua
Naomba mfanye hivi. Nitolee huyu mtoto wangu nitoke na yeye niende.
Andy atoke hapo.
sisi si daktari in the first place. Ukitaka atolewe, you have to talk with the authority, lakini Andy pia
Sisi
Andy, utasikiza hawa watu ama utanisikiza mimi mama yako?
tuwezi
Utasikiza hawa watu ama utanisikiza mimi mama yako?
Hapana, madhe huwezi chukua Andy. Andy hapa place yako, wacha tu atulie vile. Hata unampigia kelele.
hata tutampigia kelele sure.
Ati nampigia kelele. Mtoto wangu nampigia kelele.
Mtoto wako ni mgonjwa, hata si mtoto wako kwanza. Huyu si mtoto wako.
Nani amemlea kama si mimi?
Hata kama ni wewe umemlea.
Mwenye amelea ndio mzazi.
Unajua unasema umemlea, lakini umemlea na pesa za Baba Dickson.
Mwenye amelea ndio mzazi. Eh? Naomba mnitolee. Andy, amuka tuende. Amuka Andy, wacha kujiralisha hapo. Andy, amuka, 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 amuka.
Madhe, madhe,
Wacha kujiralisha hapa Andy. Amuka, amuka tuende.
Unapigia mtu mgonjwa kelele.
madhe, madhe, kumbuka kuna watu wengine pia kwa room zingine huku hivi wagonjwa, hawafai kupigiwa kelele.
Najaribu tuongee polepole, mnaniambia siwezi toka hapa bila mtoto wangu. Nimekujia mtoto wangu hapa.
Unaona vile ulikuja, hivyo ndio unafaa kutoka.
Nimekujia mtoto wangu hapa.
Unajua Riaga hata hapa hivi vile huyu mama amejua hii place, hatufai
Nimekujia mtoto wangu hapa.
Sawa,
Nataka mtoto wangu hapa.
okay, ukitaka mtoto wako anafaa aliingia jana. Tumeongea na authority wamesema, okay, sikiza, tumeongea na authority wamesema kutoka jana hizo medications and everything ni 40,000.
Nataka mtoto wangu.
So kama uko na hiyo 40,000 uandikishe pale, ama tutakuitia daktari uandikishe and then umchukue. Na si uko na hiyo 40,000?
Hapana, tunatoka na mtoto. Tunatoka 40,000.
Hauwezi toka naye hapa kama hujalipa.
Hadi huyu si mgonjwa, ametibiwa nini na 40,000? Huyu si mgonjwa. Huyu mtoto wangu hajai kuwa mgonjwa mpaka atoshane hivi. Sasa leo ndiye amekuwa mgonjwa.
Sasa unajua si wewe uko, si wewe
Eh? Ati ako na depression, mtoto wake hayuko. Mtoto ako na ako safe.
unajua si wewe uko kwa mwili wake.
Yeye atoke hapa, tuende, tuangalie vile tutarudisha vitu kwa nyumba, vile atapata nyumba yake, hivyo tu.
Si wewe uko kwa mwili wake.
Mother, umejua the mother is not even concerned about the child, about Andy.
Hivyo tu. Mimi sina maneno.
The mother is concerned about Mali.
Nakwambia Riaga, Riaga iko hivi eh?
I'm concerned, why not?
Iko hivi. Hapa kwa hiyo hospitali sasa itabidi tumeweka security tight.
Muamshe mtoto wangu niende na yeye.
Since huyu ashajua hapa.
Security sasa ya nini?
Ama
Ai jameni, tena security.
Either abadilishwe.
hapana, tuta nini, tutaongea after huyo mama ameenda.
Mniamshie mtoto wangu niende nayo.
Hakuna pali Andy anaenda, hakuna pali Andy anaenda.
Nataka kwenda na mtoto wangu. Na sasa nyinyi ni nani by the way kwa hii maisha yangu na mtoto wangu?
Madhe, huyu si mtoto wako, huyu si mtoto wako sasa.
Huyu ni mimi nimelea, ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu nimelea.
Mtoto wako ni Rashidi.
Huyu ni mtoto wangu nimelea. Rashidi ni mtoto kuzaa, lakini hadi huyu ni mimi nimemlea.
Umemlea ni sawa, lakini unajua umemlea, ndio umemlea, lakini kwa njia yenye umemlea haujamlea vizuri.
Yaani baada ya kuteseka na hawa watoto, hii ndio asante nataka kupewa sasa.
Umekuwa ukimtumia, si ati umemlea.
Kwanza huyu mtoto aliwatoa wapi kwanza nyinyi? Huyu mtoto aliwatoa wapi akiwaingiza hapa hapa kwa hii familia yetu?
Usijali penye tumetoka na huyu msichana wako.
Basi ruhusu mtoto wangu amke twende. We Andy, amka, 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 amka.
Uh-uh.
Andy amka.
Madhe, madhe achana na yeye.
Amka, amka, amka. Andy amka.
Madhi, acha
Madhe achana na yeye.
Andy amka twende.
Madhe achana na yeye.
kuja, nitacall daktari, nitacall daktari hapa tutolewe nje.
Wacha amke hapana. Huyu mtoto amke,
Kwa sisi tumepatiwa time ya kuongea na Andy. Hatukujua unakuja hapa, mtu tulikuwa tunaongoja.
ni mtoto wangu nimekuzia.
Okay.
Huyu mtoto amke tuende. Tufanye mambo yetu na maisha yetu yaendelee venye ilikuwa. Hakuna kitu anahitajika mingi, ni kuongelesha tu Baba Dickson, kumsalamia tu.
So
Na akubali atakuwa anachukua simu zake hivyo. Mimi situmii mtoto wangu vibaya.
Tuseme Andy ndio banki yako sasa.
Sasa bank aje?
Banka tena vitu zake zishachukuliwa.
Ndio nakwambia, no, nasema Andy ndio kama means yake ya kupata pesa.
Sisi tunataka za Andy.
Si anataka amchukue mpeleke kule ndio pesa zirudi.
Si ni mtoto wangu.
Unaona?
Hata kama ni means ya kupata pesa, si ni mtoto wangu.
Madhe, madhe. Huyu Andy vile unamuona hapa, vitu zenye ako nazo ndizo wewe uko nazo.
Munipatie mtoto.
Mbona usijipeleke kwa Baba Dickson mwenyewe? Pesa ziwezi kurudi. Uache tu Andy na mtoto wake adili kivyake. Ateseke kivyake vile alimwambia.
Dili yetu ilikuwa tu ni Andy na Papa Dickson. Na mimi nikiwa kando nikiangalia.
So hata hizo vitu mnasema ati ni zangu, ni zangu, si zangu. Ni maisha ya huyu mtoto natengeneza na mtoto wake.
Na yeye hataki. Amesema yeye
Sasa hataki
Yeye hataki.
hapati
anaenda wapi na hii vile nchi saa hii ni mbaya.
Anataka kuhustle kama wasichana wengine wenzake.
Hustle wapi? Ata hustle wapi? Huu ni mtoto amefika hadi university amemaliza, amekosa hadi kazi. Ana hustle wapi saa hii? Ana hustle wapi? Huyu mtoto ametafuta kazi aje? Ametembea na papers aje? Sasa anaenda kuhustle wapi? Mimi unipatie mtoto wangu, twende na yeye tufanye mambo yetu venye tulikuwa tunafanya, because Baba Dickson ndiye anaweza hata mtafutia kazi kama ni kuhustle basi. Twende na yeye, Baba Dickson ndiye anaweza mtafutia kazi ya maana.
Huyu Baba Dickson,
hapa
Kitu mnataka.
huyu mzee mwenye anaitwa Baba Dickson.
mambo ni ngumu. Mmoja wao ndio wanafaa kushikwa at first of all.
Huyu mzee ako wapi?
Wao ndio wanafaa kushikwa kwa sababu ameharibia Andy life na hizo vitu zenye amemharibia life.
Acha mharibia life. Andy ndiye ameharibu life yake peke yake.
Amemharibia life.
Yeye ndiye ameharibu life yake peke yake. Mbona ametangaza maneno ya Papa Dickson, wo nini nini? Mbona amekataa ati kuchukua simu zake?
Cause anataka kujitoa kwa hizo mashida.
Sasa anajitoa aje? Anajitoa, hiyo ndio sasa pesa. Anajitoa kwa pesa, akienda kwa shida.
Si tunajitoa kwa pesa.
Andy amke tuende. Hawezi jitoa kwa pesa ati anajipeleka kwa kumaskini. Kwa nini?
Unajua kuna utajiri, unajua
Ati anaenda kuchukua hustle. Ana hustle nini na pesa ndio hiyo?
kuna utajiri ingine hata wewe ukiangalia huwezi kaa hapo.
Hapana, hapana, hapana.
Huwezi kaa hapo.
Andy amke tuende. Andy amka. Amka tuende Andy.
Ah, mazee, mazee.
Hapana, hapana.
Dogs, dogs, dog, dog.
Hapana munile, hapana mruhusu mtoto wangu niende na yeye.
Excuse kidogo.
Ah, mazee, mazee,
Nataka kwenda
Excuse.
mazee, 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 sikiza.
na mtoto wangu. Nataka kwenda na mtoto wangu
Excuse kidogo. Excuse.
Sikiza mazee, mazee, sikiza.
mimi. Ah ah, kuja Andy.
Sikiza cha, sikiza.
Ah ah ah, tu.
Excuse kidogo.
Tulia.
Kidogo kidogo kidogo.
Nataka kwenda na mtoto wangu mimi.
Hebu tulia, hebu tulia.
Sina hata mahali pa kulala, sina hata mahali pa kuishi. Mmeweka mtoto wangu hapa.
Kuja tuongee huku kidogo. Kuja tu tuongee kidogo.
Mi nataka mtoto wangu.
Mazee, mazee.
Mi nataka mtoto wangu.
Mazee enda tu mazee.
Mi nataka mtoto wangu niende na yeye.
Ah, enda tu mazee.
Wewe ni daktari, wacha niende.
Jamani. Ah, Tega. Hapa sasa tutafanya aje?
Hmm? Hapa ni ngumu. Hapa mambo ni ngumu. Na umejua juu ya hiyo story, huyu msichana lazima transferiwe ama daktari amwekee security.
Sasa daktari hawezi mwekea security kama si tunafaa tumwekee security. Daktari si watawekea security aje na yeye pia kana shughuli zake zingine amepewa. Sasa labda sisi ndio tu kama kuna branch ingine wampeleke kwa branch ingine wamtoe hapa. Hiyo inaweza kuwa solution. But hapa peke yake tukimwacha huyu hapa
Na si umejua the more the drama inaendelea hapa, the more anakuwa depressed.
sasa tutafanya.
Acha tutaona the way forward, bro. Right now, that guys, the best thing you can do, just subscribe, like, share, comment. Don't forget to like manze. Till we meet again. Tuombe Andy.